Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Unaona vijana wako hapa, hawa ni mayouth, hawa ni maGen Z, na kuna moja sijaweka hapa, mwanamke moja sijaweka hapa kwa sababu yeye sijapata watu wakitoa negative things about him, about her. Umejua Anifa, umejua Morara, umejua Kasmuel, wametukanwa na the same same wanaita Gen Z. Wametukanwa huko X, wametukana huko kwa Facebook, wametukana huko kwa any social media, mpaka hapo kwa TikTok. Hawa vijana watatu wametukanwa, wametukanwa kwa sababu opinion yao, kwa sababu ya msimamo yao, kwa sababu bila wanataka. Na unajua kwa nini hii mambo ya Gen Z imekufa? Imekufa kwa sababu jealousy, imekufa kwa sababu kukosa leader, imekufa kwa sababu kukosa plan, imekufa kwa sababu kukosa fund, pesa. Unanipata? Hawa maGen Z wako na wivu, hawana moja, hawana leader, hawana lengo. Ndio maana hii mambo ya Gen Z imeisha kama upepo, imekuja kama wave na imeisha hivyo. Sasa Gen Z imekufa kama chama ya KANU, Gen Z imekufa kama chama ya PNU, Gen Z imekufa kama chama ya NARC Kenya, Gen Z imekufa kama Pentagon, Gen Z imekufa kama DPP sijui nini, Gen Z imekufa kama Amani Party. Gen Z imekufa kwa sababu gani? Kuna vijana wengine wanatoka Kikuyu hapa wako na ofala kwa X kutukana wengine. Kuna Wakikuyu hapa Gen Z wako na ufala kwa X kutukana wengine. Kuna Wakikuyu hapa kwa mlima wako na ufala kutukana wengine kwa TikTok. Kuna Wakikuyu wako hapa wako na ufala kutukana watu kwa Facebook. Ndio maana imepea Gen Z imekufa, imekufa hiyo, na nimemaliza. Gen Z imekufa kama chama ya KANU.